Niko na manager wa Founder. Tupige naye story mbili tatu ambazo wewe huzifahamu. Huyu hapa. Mambo vipi?
Fresh.
Harakati zinasemaje?
Da, Mungu anasaidia.
Wewe ni manager wa Founder ambaye umetoka Kigoma mpaka Dar es Salaam. Nataka kujua wewe na Founder mlikutana wapi?
Ya, najua mimi na Founder tulikutana studio. Ya, maana mimi pia ni producer. Kwa hiyo nilivyoona kipaji chake nikawa nimemkubali dogo, nikawa nimeshirikiana mimi na mwenzangu kwa ajili ya kumsupport.
Kazi nyingi za muziki zinakuwa na changamoto nyingi sana. Changamoto gani ambao mliwahi kukutana nao?
Changamoto ilikuwa niseme labda uwezo. Najua muziki unaendeshwa na hela. Kwa hiyo usipokuwa na hela kidogo changamoto zinakuwa ni nyingi sana kwenye kazi. Kwa hiyo tulipambana nazo mpaka sasa hivi tuko hapa.
Changamoto kubwa sana ambayo mliwahi kukutana nayo ikawakatisha tamaa ni changamoto gani?
Changamoto kubwa niseme ni kutengeneza video. Maana unajua video sisi tulikuwa tuna uwezo wa kuifanya, kwa hiyo ilihitaji tupate hela ili mradi tufanye. Kwa hiyo unajikuta tunajichanga changa tunafanya nini, changamoto ikawa ni nyingi kibao. Unaona, mpaka kuja kutoa video ilitutoa jasho yani kweli kweli yani.
Mmetoka Kigoma mpaka Dar es Salaam, tunarudi tena Kigoma au tumehamia kabisa Dar es Salaam?
Yote inawezekana, popote ni maisha. Popote tutaishi, kote ni nyumbani. Kwa hiyo kikubwa tu ni dogo aende mbele. Kokote kutakapomkubali ndo hapo hapo tutakapoishi.
Mliniambia mlikuwa location. Tunairudia ile Nitatokaje au kuna kazi mpya ambayo mnaifanya?
Tuseme ilikuwa ni challenge tulienda kufanya kule, ni kwa ajili ya kumtengenezea mazingira dogo na sio kingine.
Kipindi mnaandaa ile Nitatokaje, ulikuwa na imani itapokelewa hivi ambavyo imepokelewa sasa au mliitoa kama video zingine ambazo mlikuwa mnazitoa?
Imani ilikuwepo lakini haikuwa imani hii, maana imani hii ni kubwa zaidi ya sisi tulivyotarajia, maana mapokezi yamekuja kuwa ni makubwa tofauti na mwanzo tulivyokuwa tunatarajia. Kwa hiyo tuseme tumshukuru Mungu tu kwa neema zake.
Mshapokea simu yoyote labda kwa wasanii tofauti tofauti wakitaka kufanya kazi na Founder?
Kuna baadhi ya watu wasanii wakubwa wameamua kumbless dogo kazi. Kwa
Kama msanii gani?
Labda mwenzangu ndo anaweza kuwa anajua, maana si unajua ni mambo ya private. Jambo halijatokea halihitajiki kuongeleka.
Ila mmepokea simu nyingi sana za wasanii.
Wasanii wapo wanampongeza dogo kwa kazi anayoifanya, wanamkubali pia.
Ukiwa kama manager, mmejiandaaje kutengeneza hapa ambapo Founder amefika kumpeleka mbele zaidi?
Niseme ni kuwa ubunifu. Maana unajua ubunifu ndo kitu cha kwanza ambacho huwaga kinamshusha sana msanii. Kwa hiyo na imani Mungu atuzidishie tu. Na imani tutafanya mengi makubwa kutokana tunamtakia mema mdogo wetu ili mradi aweze kwenda mbele.
Moja kati ya watu ambao wamebrace kipaji cha Founder ni Babu Tale. Mmetokea Kigoma, nataka kujua mlishaonana naye Babu Tale au mlishafanya mawasiliano yoyote?
Babu Tale cha kwanza yupo hapa, yupo safari, yupo Marekani. Kwa hiyo na imani soon tu atakuja. Kwa hiyo hapa tupo kwa Liza, tumekuja kufuatilia ile swala ambalo yeye mwenyewe alilitamka kwa ajili ya dogo kufanya audio moja. Yeah.
Kwa hiyo tutegemee makubwa zaidi ya Nitatokaje.
Makubwa yapo. Mtegemea hayo maana yanakuja makubwa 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 na zaidi ya makubwa.
Neno moja kwa mashabiki wa Founder ukiwa kama manager na neno la shukrani kwa sababu watu wengi sana mmepata comment nyingi na nimeona video imekuwa na viewers wengi sana tofauti na video zingine.
Ya, niseme tunawategemea wenyewe kwa support yao kwa dogo, maana Founder TZ bila kuwa na mashabiki, bila kuwa na watu hawezi akafika sehemu yoyote. Kwa hiyo tunawahitaji kwa wingi waendelee kumsupport, waendelee kupenda muziki wake na imani tutafika mbali zaidi.
Okay, huyo ni manager wa Founder, nadhani umesikia vitu vingi sana na hapa tupo kwa Liza, wamekuja kukamilisha ile kauli ambayo Liza yeye aliitoa mwenyewe kuja kufanya audio moja. Founder yupo ndani anaandaa vitu, tutegemee vitu vikubwa sana. Mimi naitwa Miss D, nyuma ya kamera Mtumbadi Amosi amefanya tunaonekana vizuri kabisa. Hii ni Manara TV, endelea kufuatilia.